Uyatendayo, naye ameamua kuangamiza, kuiangamiza Ninawi. Naye ameamua kuangamiza, kuiangamiza Ninawi. Yona aliiambia Ninawi kwamba Ninawi utaangamizwa kwa sababu ya maovu yako Ninawi yamefika mbinguni. Mungu naye mbinguni amekasirika kwa sababu ya maovu yako uyatendayo, naye ameamua kuangamiza, kuiangamiza Ninawi. Naye ameamua kuangamiza, kuiangamiza Ninawi. Ujumbe wa nabii Yona uliwashitua watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walifunga siku 3 bila kula, bila kunywa wote, naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi. Naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi. Ujumbe wa nabii Yona uliwashitua watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walifunga siku 3 bila kula, bila kunywa wote, naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi. Naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi. Basi onyo limekwisha tolewa kwamba dunia itaangamizwa kwa sababu ya maovu tuyatendayo yamefika mbinguni. Mungu naye mbinguni amekasirika kwa sababu ya maovu yetu tuyatendayo, naye atakuja kuiangamiza, kuiangamiza dunia. Naye atakuja kuiangamiza, kuiangamiza dunia. Basi onyo limekwisha tolewa kwamba dunia itaangamizwa kwa sababu ya maovu tuyatendayo yamefika mbinguni. Mungu naye mbinguni amekasirika kwa sababu ya maovu yetu tuyatendayo, naye atakuja kuiangamiza, kuiangamiza dunia. Naye atakuja kuiangamiza, kuiangamiza dunia. Ujumbe wa nabii Yona uliwashitua watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walifunga siku 3 bila kula, bila kunywa wote, naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi. Naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi. Ujumbe wa nabii Yona uliwashitua watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walifunga siku 3 bila kula, bila kunywa wote, naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi. Naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi. Ujumbe wa nabii Yona uliwashitua watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walifunga siku 3 bila kula, bila kunywa wote, naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi. Naye Mungu alisikia kilio cha watu wa Ninawi.